Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi tena ya kuweza kuzungumza na wadau wetu wa 4A9 na wasiokuwa 4A9 ambao wanapenda kufuatilia kumsikiliza T.R Msigwa anaongea nini. Mara nyingi tuna desturi ya kubadilishana mawazo katika mada tofauti tofauti. Leo nitazungumzia vitu viwili tu, lakini kitu cha kwanza nitajibu swali nililoulizwa asubuhi majira ya saa 2 na mtu mmoja aliniambia, T.R Msigwa, je, virusi wanakufa? Nami nikamuuliza kwa nini umeniuliza kama virusi wanakufa au hawafi, na upo tayari nikuulize? Akasema nipo tayari uniulize. Nikamwambia okay, na mimi nakuuliza, ukila vidonge maarufu ARV, kuna wakati mashine yenye kutambua wingi wa virusi inasema 0. Swali langu kwako ndugu yangu, je, wanakuwa wamekufa au wanakuwa wamejificha au wanakuwa wapi? Cha kushangaza akaniambia sijui. Nikamwambia si vizuri kuzungumza kitu ambacho huna uwezo nacho. Ilikuwa inapendeza zaidi kusema au kuuliza T.R Msigwa, naomba ufafanuzi kuhusu swala la VVU ukiwa unafahamu kama nitakuwa na uwezo huo. Lakini unakuwa na hukumu wakati jambo lenyewe huna taarifa nalo, kwa ufasaha inakuwa si jambo zuri. Nikaona ni vyema katika mazungumzo yangu ya leo jioni, mimi na wadau wa 4A9, ni vizuri tukaliweka hili kuwa ndo mwanzo wa mada yangu ya leo ya dakika chache. Na kawaida yetu huwa ni saa 10, lakini bahati mbaya au nzuri tumeanza tumechelewa kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana haya mambo tukayatizama kwa kina na kuyasoma kwa kina ili tukawa na uelewa nao, ili kuepuka kuchanganyishwa mawazo. Lakini msingi wake tu ni kitu kimoja. Ni vizuri sana tukawa tunafanya tafiti ya kile tulichoambiwa, kisha tukawa na uhakika na kile tunachosema na tunachotaka kufanya. Hili ni jambo zuri sana ambalo mtu mwenye akili timamu anatakiwa awe nalo. Kwa hiyo sitoendelea kujibu zaidi ya hapo. Jibu langu ni vizuri mtu ukawa na tafiti kwa kile unachokifanya au kile unachoambiwa. Sio unaambiwa na wewe unasema, sio unaambiwa na wewe unatoa maamuzi. Lazima upokee kile ulichoambiwa, lakini ukae utafakari ili uone una sababu ya kutoa jawabu kwa kile ulichoambiwa. Lakini swali la pili nimeulizwa kuhusu Zanzibar. Nitakwenda lini Zanzibar na kwa nini muda mrefu siendi Zanzibar na nini nitazungumza Zanzibar. Zanzibar kwanza ni kwangu kwa sababu nina mji kule Zanzibar, tuna ofisi na Zanzibar ndio makao makuu yetu, na Zanzibar ndio tulipozindulia dawa yetu ya 4A9. Kwa hiyo sina tatizo na Zanzibar, na katika sehemu niliyofanikiwa zaidi ya watu wengi wanaoikubali 4A9 ni watu wa Zanzibar, na Mungu akipenda mwisho wa mwezi huu naweza nikawasili Zanzibar, na tunakwenda kuandaa vipindi. Kumbuka vipindi vyetu vyote vinaoruka kwenye TV za kimataifa ikiwemo Africa TV tunaviandalia tukiwa Zanzibar. Kwa hiyo ziara yangu ya mwisho wa mwezi huu, Mungu akipenda, tutakwenda Zanzibar kuandaa vipindi vya mwaka mzima ambao vitauruka, na vipindi vingine tunatarajia Mungu akipenda kuviandalia nje ya nchi kama Mungu atatupa uwezo huo, kuleta mazingira tofauti na mada tofauti tofauti. Kwa hiyo Zanzibar tutakwenda, na Zanzibar nitakwenda kufundisha kuhusu swala hili la kiimani. Tumeona sasa kumekuwa na mlipuko wa Waislamu wengi. Kwanza niweke wazi imani yangu, mimi ni Muislamu, na kuchangia au kutoa ushauri kwenye kile kitu ninachokijua kwa mujibu wa imani yangu naona ni kitu bora zaidi. Lakini nimeombwa hivyo na viongozi wengi kufafanua mambo tofauti tofauti Kutokana na mlipuko wa mtindo wa baadhi wanaojiita viongozi wa dini kukaa sehemu na kuwakusanya watu wengi zaidi kuwaombea dua ili kuondokana na maradhi au matatizo ya kimaisha yanawasibu. Hili jambo nitalitolea ufafanuzi wa kina kwenye redio Adhana kisiwa cha Zanzibar ili kueleza njia sahihi ni ipi. Lakini kuomba dua si njia mbaya au si taaluma mbaya au sio kitu hakipo, ni kitu kipo, lakini lazima wafahamu kuna maombi na elimu, ni vitu viwili tofauti. Katika kitabu ninachokiamini mimi, kuna njia moja ni elimu na kuna njia moja ni maombi, kwa mtazamo na nilivyofundishwa na wazee wenye taaluma hiyo ya muda mrefu, na wao walipokea kwa wazee wenzao, kwa walimu zao ambao wametangulia mbele ya haki. Kuna uwezekano wa kuinua mikono juu na kumwomba Mungu kutokana na imani hiyo ili uweze kuondokana na dhiki ya matatizo uliokuwa nayo. Lakini kuna ubazi mwingine, kuna taaluma ya kuweza kujua mtu huyu anasumbuliwa na nini, ana tatizo gani na namna gani ya kumsaidia. Kwa hiyo ni taaluma hiyo ambayo watu lazima waijue. Sasa kuna watu wamekuwa na malalamiko mengi, wanakwenda kwenye dua lakini hakuna jawabu lolote linalopatikana. Mtu anahudhuria dua zaidi ya miezi 6, miezi 7, hakuna kitu. Kama mimi nilikwenda Pemba, nimekaa Pemba pale Mgombani, mama mmoja akawa analalamikia, akaniambia nimesha zaidi ya miaka 10 natolewa majini, naombewa dua, hakuna chochote kinachotokea. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa linawafanya watu waamini wale wanaozungumza kwenye redio au kwenye mitandao kuwa na taaluma fulani. Watu wanapokwenda kuwasikiliza, lakini wanapokwenda kufuata maombi yale au ufafanuzi ule au ufumbuzi ule, wanakuta jawabu lile halipo. Kwa hili nalo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo nitajaribu kueleza kwa kina kupitia redio Adhana ili kuwafanya waumini waweze kuelewa kinachotakiwa ni nini na kisichotakiwa ni nini, ili kuepuka watu ambao wanawakusanya watu pamoja na kuwaombea dua pasipokuwa na jawabu stahiki. Ni vyema tukafahamu kuna njia sahihi ya kujua tatizo la mtu, mtu huyu anasumbuliwa na nini. Na mimi nilivutika kusoma elimu hii na nashukuru Mungu sababu mzee walikuwepo, kutokana na watu wanaopandisha majini kichwani. Nitaka kujua inakuwa ni wazimu zake tu mtu kapandisha au kweli ni jini? Jini ni nini? Inakuwaje mwanadamu anakutana na jini na inakuwaje anapoteza uhalisia wa kibinadamu, anazungumza lugha nyingine? Kwa hiyo niliamua kuyasoma haya ili kujua uhalisia ni nini. Na nilisoma mwenendo wa kaukabu na mwenendo wa buruji ili kujua uhalisia wa hivi vitu ukoje na vinakutanaje na mwanadamu, na mwanadamu anawezaje kufanikiwa, anawezaje kuondoka katika dhiki ya namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa taaluma ya hali ya juu, na hili jambo lina utata kidogo au lina ugomvi kidogo, so utaonekana kama unakwenda kuharibu kazi za watu, lakini dhamira yetu sio hiyo. Dhamira yetu ni kuonesha kuwa kitabu tunachokiamini ni kitabu sahihi na kina uwezo mzuri wa kutatua matatizo, isipokuwa yule aliovaa joho lile la kusema anaweza kutatua matatizo ya mtu au ya watu, huenda kitabu hicho hajakijua vizuri na taaluma hiyo hana, amejifunza kutokana na kusoma vitabu kwa sababu tu anajua lugha ya Kiarabu. Hili nalo ni tatizo kubwa. Waarabu wengi wanajua sana Kiarabu, lakini wanaongoza kuja Afrika kutafuta ufumbuzi kwa wataalamu waliosoma vitabu vya tiba na kuweza kuwapatia jawabu katika matatizo mbalimbali yanayowasumbua katika safari ya afya. Kwa hiyo nitaanza kuzungumza kwenye redio Adhana kuchambua kwa kina taaluma hiyo ili kuwafanya waumini wa Kiislamu waondokane na kutofahamu na kuacha kuhudhuria katika mkusanyiko wa watu wengi kwa kuomba dua pasipo kupata mafanikio yoyote. Ni sawasawa daktari aliyosomea moyo awachukue wagonjwa wa moyo zaidi ya 10 awaombee, tatizo la moyo litaondoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lazima amtizame mgonjwa wa moyo, ajue tatizo lake ni nini, na ajue kwa kina tatizo hilo, na ajue namna gani anaweza akalitatua tatizo hilo, si kuwakusanya watu pamoja na kisha kuombea. Kwa nitaeleza maombi ni nini na tafsiri ya maombi ni kitu gani, lakini nitaeleza kwa kina mtu anaposema akiwa na nyota fulani, kweli ni nyota ile au inakuwaje? Mtunzi wa kitabu hicho Abu Mashar al-Falak al-Kabir na vitabu vingine, dhamira yao ilikuwa ni nini? Lakini sintokuwa mtu wa kutibu kwa staili hiyo, hapana. Nitajaribu kuelimisha ili mchango wangu tu mtu aelewe kitu gani anachokwenda kufanyiwa. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo lipo sasa kwenye jamii yetu ya Kiislamu. Imekuwa ni moja ya fashion sasa ya kumwambia mtu shika kifuani na kuombea matatizo fulani yatatoka. Hii ni njia moja ya kudhalilisha kitabu ambacho kwa kweli ni kitabu sahihi na ni kitabu chenye uwezo mkubwa wa kutatua matatizo katika mwili wa mwanadamu kama unajua kitabu hicho. Kwa hiyo nitakwenda Zanzibar kwa kazi hiyo na nitakaa takriban siku 10 au 15. Baada ya hapo nitarejea na nitakuwa nafanya kipindi asubuhi kwenye redio Adhana baada ya kupata baraka za kiongozi wetu wa kiroho Mufti wa Zanzibar, na tayari tumeshawasiliana naye na kwa uwezo wa Mungu nitafika Zanzibar. Kwa hiyo sintokwenda Zanzibar kwa kutokwenda Zanzibar mtu aseme labda Zanzibar kuna ile au nini. Hapana, Zanzibar tumefanya kazi kubwa sana, tumewasaidia watu wengi sana na watu wengi wamenufaika baada ya kutumia dawa yetu ya 4A9. Hili ni jambo muhimu ambalo nilipenda kulizungumza. Lakini jambo la mwisho ambalo ningependa kuzungumza leo, sintozungumza sana kama dakika hizi chache ambazo nimependa kuzungumza. Huwa tuna desturi za kukaa wawili katika kipindi hichi, lakini wenzangu kutokana na sababu ziko nje ya uwezo wetu hawakuweza kuwepo, lakini tunaamini kesho au kesho kutwa Mungu akituafikisha tutakuwa watu wawili, tutaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu. Lakini dhamira yetu kubwa ni kuzungumzia dawa yetu ya 4A9. Ni dawa ambayo imepata usajili na tunaendelea kujipanga na kuendelea kuona na kutumia mbinu mbalimbali za kuhakikisha Watanzania waliokuwa sehemu mbalimbali wanaijua dawa ya 4A9. Leo nimepata simu kutoka kwa ndugu yangu mmoja ambaye yuko Lindi. Watu walikuwa wanakunywa kahawa wanajaribu kuzungumza kuhusu dawa ya 4A9, namna gani ilivyopata usajili, namna gani ilivyozinduliwa au inavyopatikana na kujua wao wataipata namna gani. Kwa hiyo tunashukuru mitandao ya kijamii inasaidia kufikisha taarifa sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ili ni jambo jema sana katika safari ya maisha. Tunaamini njia pekee ya kuweza kumsaidia Mtanzania mwenzako ni kuweza kutatua tatizo lake linalomkabili katika swala la afya, ni kumfikishia taarifa sahihi na yeye kuchukua hatua. Hili ni jambo muhimu sana. Anapochukua hatua na kupata mawasiliano na aliyemsaidia, tafsiri yake anaweza akaondoa dhana na matatizo yanayomkabili na akawa mtulivu na akaendelea na ufumbuzi wa afya yake kwa kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo ni swala muhimu sana. Na sio hivyo tu, tulizungumzia kuhusu tatizo la namna gani tunaweza tukasaidiana kusambaza dawa ya 4A9 kwa maana wilayani, mikoani, hospitali na sehemu zingine. Na tunafikiria baada ya shughuli zetu za kumaliza kutengeneza vipindi, tutakuwa tunafanya mawasiliano na maduka ya madawa kuona namna gani tunaweza tukafanya makubaliano hayo na kuweka dawa katika famasi hizo, na sisi kuendelea kutoa baada ya muda kuendelea kutoa taarifa hiyo, kwa sababu dawa sasa imeshatambulika rasmi kuwa ni dawa. Kweli ni jambo muhimu ambalo sisi tunalifikiria na tuna wakati ukifika tutafanya hivyo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi yote. Kama kuna swali lolote, T.R Msigwa atalijibu na atalitolea ufafanuzi. Kwa leo niishie hapa katika kipindi hichi cha dakika 15 au 20 ambazo nimeongea, na tutaendelea kupokea maswali na tutaendelea kuyatoa ufafanuzi. Na kama hujaridhika, kama umeniuliza, tunaweza tukalirejea tena swali lako na tukaendelea kulifafanua zaidi. Kwa mfano swali la huyu mtu anataka kujua virusi kweli wanakufa au hawafi, Ni swali ambalo linahitaji jawabu pana zaidi, ambao swali lake moja linaweza likachukua takriban kipindi kimoja, na nitamjibu hasa siku ya Jumamosi. Nitalifafanua takriban kwa muda wa dakika 35 ili aweze kulielewa na aweze kujua ukweli kuhusu virus. Lakini ni mtazamo wangu mimi T.R Msigwa kuhusu virus wanaoleta ukimwi kwa lugha nyingine. Kwa hiyo awe na subira kama hakutosheka na hivyo, lakini Mungu akipenda Jumamosi tutaweza kulijibu kwa kina. Niishie hapa, ni washukuru wote tunaofuatilia kipindi hichi. Mungu akipenda tutawasiliana siku nyingine na wakati mwingine. Naam.